It's time for Azam FC, and coach, you are welcome. The media is waiting to hear from your side. How have you prepared and what is going to happen tomorrow, especially on the technical side?
Good morning. So first things, we came late, so we are sorry, and I apologize for that. And I don't know what will happen tomorrow. I would like, but I don't know. But what, of course, we hope, it's to do a good performance, a good game, because it's a big game against a big team. And you play against Yanga, you don't play against a team or a club, you play against an institution with what everything is behind it. So it's can be a special game, I can say, in this, but it's not special on the other way because it's on, at the end, if you win, it's only 3 points. So we prepare the team the best we can. I think we are ready to play this game. We have a plan, and what is important, it will be to respect the plan. I think it will be a different game. It was a pre-season game, official game, but pre-season game. Now we are on a good way, on a positive way, and we want to continue like this. So for us, it's another opportunity to play against Yanga, because it's always, like I said, a big game. It's a pleasure to play this kind of match. That's why we are doing football. That's why the player are professional player, because they want to play this kind of game. So, like I said, we have a plan. We will try to respect this plan. We ask the player to stay focused on the game. Whatever happens on the pitch or outside the pitch, it's important to keep our concentration. You are right, but if I said, I tell you, I will discover the plane, so no, but you are right, effectively. Our first round, it's most of the time better because we play with energy, and some, but it's normal. I don't think it's only our team, because when you have a first half with a lot of energy, like we play, it's normal that the second half it's a little bit more difficult. After that, when physical it starts to be difficult, because maybe that's the problem, you have to keep a good organization. And like I said, to stay focused on the plane and to keep the concentration. I think that's the way for us. If we want a chance to beat Yanga tomorrow, that's the way for us. Yes, it will be, but it's never easy to score a goal. It's a difficult moment in the game. But it's better to have opportunity to score than to not have opportunity to score. It means that what we are doing before, now the last pass or the pass before, we are okay with this. Now it's, like we said in French, the finishing. So we are working on it. Every week we are working with the player, the offensive player, and for sure it will be okay. But against Dodoma, we score a good goal, if you remember. It's not us who decide that it's not a good goal. We have a lot of surprise. We should wait tomorrow. Yes, I hope. No, but I don't know if we have surprise, to be honest, but we have a plane, okay? Maybe in this plane you will find surprise. But what we hope, it's not really your question, but what I want to say is what we hope is that the sportive aspect will decide the issue of the game. That's all. And may the best team win tomorrow.
Yes, Lusajo, wakati wako sasa kuzungumza na wanahabari kuwaeleza wachezaji mmejiandaaje kwenda kuwavaa Young African Sports Club kwenye mchezo wa kesho ambao utapigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia majira saa 12:30 jioni.
Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo. Pili, maandalizi kama maandalizi yameshatimia kwa asilimia kubwa. Tunasubiri siku ya kesho itimie tuweze kukitoa kile ambacho walimu wetu walichotupatia kuweza kukitoa katika mchezo wa kesho. Lakini morali za wachezaji ziko juu, kwa maana tunaamini kila mchezaji ni anapenda kucheza mchezo mkubwa kama wa kesho, na naamini kila atakayepangwa katika nafasi atajitoa kwa asilimia 100 kuipambania timu yetu kupata pointi tatu. Tukizungumzia michezo ya hapo nyuma tuliyopoteza against wao, ninaamini sisi na benchi letu la ufundi wote tunalichukulia kama funzo kwamba kwa siku ya kesho lisitokee, na yale makosa tuliweza kuyafanya tukaweza kuruhusu hizo mechi kufungwa, na naamini kwa siku ya kesho walimu wetu wameyafanyia marekebisho kuweza kutotokea na tuweze kushinda katika mchezo wa kesho. Utofauti wa kucheza Complex na kucheza Mkapa Stadium, ninaamini kwa wachezaji sisi hamna utofauti wote, kwani viwanja vipo vingi vinavyotumika kwa ajili ya ligi. Ninaamini tukiwa Complex tupo nyumbani, uwanja wetu wa nyumbani, lakini tukiwa uwanja kama kwa Mkapa tunaamini pia tupo tena nyumbani, kwa maana uwanja kwa Mkapa ni uwanja mzuri, ni uwanja unaotembeza mpira vizuri. Ninaamini tutaonyesha mchezo, tunaweza kuonyesha Chamazi, tunaweza kuonyesha na pale. Ukizungumzia kwenye kutoruhusu kwa timu yetu, ninaamini walimu wetu wanafanya kazi kubwa sana wapo mazoezini kuweza kutuweka katika sehemu ambazo tunazotakiwa kuwepo muda mwingi wakati tunaotakiwa kudefend. Lakini ili Yanga kama Yanga ni wana washambuliaji wazuri ambao wanaweza kukupa goli muda wote na anaweza kufunga mtu wote. Kwa hiyo ninaamini kwa defensive tuliokuwepo nayo Azam FC ni defensive nzuri ambayo kuna wachezaji wazuri ambao wanaweza kuwazuia wachezaji wa Yanga kutopata bao. Haimaanishi kwenye kudefend tuna defend mabeki peke yetu. Kudefend sasa hivi nimekuwa ni formula ya timu nzima. Kwa hiyo ninaamini timu kama timu tutafanya kazi nzuri kuweza kuzuia kutofungwa bao.
Asante sana Lusajo, na niwashukuru kwa kushiriki mkutano huu. Niwatakie maandalizi mema kuelekea mchezo huo.